Kulikoni nini? Kaa hapa, agiza chakula ule, kisha tuendelee na mazungumzo. Shemeji, kusema kweli mimi naogopa. Hivi dadangu akaja akasikia kwamba nimekaa na wewe sehemu kama hii faragha, unadhani atanifikiriaje? Kwa hiyo wewe unajali sana kuhusu dadako. Kwani mmezaliwa tumbo moja yule au baba yenu ni mmoja? Jali kuhusu maisha yako wewe. Unakuwaje kama vile hujasoma? Nikamwambia kwa hiyo lengo lako ni nini sasa? Mimi najua wewe ni mtu mzima. Mimi nakupenda, nakupenda sana. Yaani mke wangu ananihadisia kuhusu maisha yako, naumia sana. Na nimetokea kukupenda kwa kweli. Nitajali familia yako. Wewe nikabidhi tu maisha yako katika mikono yangu salama. Yaani shemeji, naanzaje usiniite shemeji. Yaani hiyo neno shemeji ondoa. Nimeshakwambia hata ninakupenda. Nitasaidia maisha yako. Yaani naanzaje sasa kumsaliti yule dada yangu? Sijui unaelewa, yule sio dada yako. Kwani uendelee kuteseka wakati kuna mtu ambaye anakupenda na ana uwezo wa kuyahandle matatizo yako yote? Nitawasaidia mpaka watoto zako, wala usijali. Nikamwambia shemeji, kwa kweli naomba unipe tu muda nifikirie. Hakuna shida. Ila tuache mambo ya utoto. Kufikiria mpaka nianze kukuombaomba, halafu wewe tayari ushakuwa mtu mzima. Natumaini tu ukienda tu kufikiria baadaye utanipatia jibu langu. Mke wangu aliniambia kwamba mnadaiwa kodi na mumeo kama kawaida yake. Ni kweli. Huwa mnalipa kodi miezi mingapi? Pale tunapokaa huwa tunatoa kodi miezi mitatu. Na chumba kwa mwezi shilingi ngapi? Tunalipia chumba kwa mwezi 40,000. Ah, okay. Pesa ya hapa utalipia miezi 6. Mungu wangu. Nimetoa macho na iangalia hiyo pesa. Imejaa. Shemeji. Usiniite shemeji, nimekwambia. Chukua hii pesa. Kalipie kodi ili uendelee kuishi vizuri na watoto wako. Nafanya hivi kwa sababu tunakupenda na najali familia yako. Na pesa nyingine hii hapa, akaniongezea 200,000. Utafanya mahitaji ya nyumbani. Napokea pesa lakini huku moyo ukinisuta na msaliti dada yangu. Haya mambo yalitakiwa yafanyike yeye akiwepo, kwa sababu mbona huwa ananisaidia. Lakini ndio hivyo sasa na matatizo. Nikapokea zile pesa, nikamwambia mimi naondoka. Akaniambia sawa, chukua chakula hapa kwa ajili ukapelekea watoto. Wewe umekula vizuri afu watoto wako ndio wakawapikie ugali au? Basi nikachukua chakula nikawapelekea watoto zangu. Kwa upande mwingine ninafurahi, najua ninaenda kulipa kodi ya nyumba, lakini nafsi inaniuma kwamba nimemsaliti dada yangu. Nikarudi nyumbani nimejaa, nina furaha, nikapitia sokoni nikanunua mahitaji. Nikarudi nyumbani watoto wangu wanafurahi. Nimekuta wapo wananisubiri kwa hamu, hawajui nimeenda wapi. Wakanipokea mizigo. Huyu binti yangu ananishangaa, mama ulienda wapi? Nikamwambia mwanangu acha tu, Mungu akiamua kukupa angalia akupe upande gani. Vitu hivi hapa nisaidie kuingiza ndani, kupanga panga hapo. Chakula hiki hapa kule na wadogo zako. Yaani nimejawa na furaha. Mwanangu mwenyewe anashangaa, mama, umepata wapi hela? Nani katuona? Mwanangu, kwa kweli ni binti yangu mkubwa, nitakuelezea. Fanya kwanza haya, weka chakula wadogo zako mpate kula. Mimi nikaingia chumbani lakini nilikuwa na furaha sana. Muda si mrefu nikaona dadangu sasa ananipigia. Nikasema Mungu wangu, sijui ndo ulikuwa mtego, nikachelewa kupokea. Akanitumia message, pokea simu. Yaani niko najiuliza napokea simu au yani nimechanganyikiwa. Ninatembea tembea chumbani kwangu utazani chizi na mwezi mchanga. Yaani sielewi. Nikakaa nikatulia, nikatoa sauti simu. Nikatulia nikasema hebu nikae kama nusu saa afu nimpigie. So muda mrefu sana nasikia mtoto wangu ananiambia mama, mama mkubwa kaja. Yani hapo ndo nikazidi kuchanganyikiwa. Yaani natoka chumbani huku najikuna kuna bila kuwashwa. Haya, nikamuona.